Singekuwa hapa. Kama sio baba, singekuwa hapa. Na kama si Mama Ida Amolo Odinga, singekuwa hapa. Na kama sio huyo mama ambaye pamoja na Jaramogi Oginga Odinga ambao walinisafirisha kutoka nchi hii, walinisaidia kutoka nchi hii kwenda ng'ambo wakati nilikuwa nimefungwa, singekuwa hapa. Semeni baba oye! Kuna vitoto hapa, vitoto kina Didmus Barasa. Vitoto hivi vilizaliwa jana hapa, hatujui hata kutoa makamasi kwa mapua, wanaanza kutukana baba. Shame on them, si ndio? Alafu juzi wanasema ati wale wakulima ambao wako Kenya mzima, enzi za Rift Valley, wako na mazao ambayo inaozea nyumbani. Wengine wanasema tutaleta mbolea kutoka wapi? Alafu wanasema tutawaletea GMO. Wamefanya katiba na watu wengine kule Amerika wamepewa pesa za kufanya kampeni, wanataka warudishe hizo pesa za kampeni, wawaletea GMO. Wangapi wamekataa GMO? Wangapi wamekataa GMO? Ndugu yangu Eugene Wamalwa, Nyasaye akulinde, umesimama imara. Ndugu yangu Kalonzo Musyoka, Nyasaye akulinde. Ile kitu ambayo nataka kuambia serikali ya Ruto, watengeneze risasi mingi sana, watengeneze risasi kwa wingi. Sisi tuko tayari kukufa kwa nchi hii. Baba alitukufia zamani na Mungu akamwambia wewe rudi, sikutakii. Baba ndiye amefanya tukakaa hapa, na wenye wanafikiria kwamba ataleta vitisho kila siku, sana sana serikali ya Ruto na Gachagua na wale wengine ambao mnajua wenye wamepora nchi hii upside down, si tuko na hao. Wengine wanasema ati oh, tukiona jeshi la mzee wakiwa na ile uniform warudishe hiyo uniform, na Kindiki mwenyewe amevaa hiyo uniform. Mnaona namna gani? Yeye ni mwanajeshi, yeye ni mwanajeshi. Nikimalizia, manake baba iko hapa na unaona ile furaha niko nayo. Unaona baba ameniweka kwa gari yake. Mimi nasikia utamu ile mbaya sana. Mimi siko na Kalonzo kule Busia tunakungojea on Sunday kwa hamu. Na ngoja Wakamba wote na mkija mlete na kamsichana kidogo hivi. Asante sana.
Maboko hoye! Maboko hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni Mavoko. Nikisema Azimio mnasema ina Azimio! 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 Tumerudi. Baba na Bwana Steve amerudi, na hata Eugene kutoa shukrani kwenu. Kwanza kutoa shukrani vile tarehe 9 mwezi wa 8 mlijitokeza kwa wengi zaidi, mkapiga kura hapa kwa fujo kabisa. Kwa Mavoko tulishinda kila mahali hii Machakos County yote tulishinda kwa mbali zaidi. 75% ya kura ya Machakos County ilienda kwa debe ya Azimio. Unaona vizuri? Hapa yote Hapa Machakos, kule Makueni, kule Kitui, yote sisi tulishinda kwa mbali sana, kwa sababu tunasema mpaka turudi tuseme nini, asante. Na vile mlipiga hapo Ukambani, wakapiga namna hiyo kule Pwani, wakapiga kule kaskazini mashariki, wakapiga kule upande ya Isiolo na Marsabit, wakapiga kule Turkana, huko Kajiado na Narok, piga huko Samburu, wakapiga namna hiyo huko upande ya Western na upande ya Nyanza na hapa Nairobi, kule zote tulishinda. Sasa hii kura ya bonde la ufa kidogo hapa namna hii inaweza kushinda sisi?
Nikakaa mbele ya sheria.
Hata Central tulishinda. Unaona vizuri? Hiyo ndio sababu sisi tumekuja kuambia nyinyi kwamba kura yenu ambayo mlipiga haikuenda bure. Tumekaa kimya kwa muda mrefu, lakini tunasema wakati imewadia mpaka sisi tutoke tuongee na Wakenya ili Wakenya waweze kuelewa ukweli iko wapi, alafu pamoja na nyinyi tuchukue msimamo, tutarekebisha namna gani.
Mkate ni nusu nusu. Kai unataka nusu nusu. Boflo ishalambwa tayari. Boflo ishalambwa.
Tunaelewana?
Imeamba.
Ndio sababu sisi tunapata fanya kinaitwa People's Baraza.
Labda wakati wa kota.
People's. Sasa hii leo si People's Baraza imefika Mavoko kuuliza maoni ya wana Mavoko ili tujue mwelekeo. Makosa imefanyika, makosa imefanyika, sio? Sasa itarekebishwaje hiyo makosa? Ukweli iliyo ni kwamba Ruto mwenyewe anajua ati hakushinda, anajua kwa roho yake ati yeye hakufanya nini.
Amechapa, si ndio?
Kila Jumapili anaingia kanisa, maombi, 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 maombi. Ukiona mtu namna hiyo, anajua hakuna hitilafu.
Ya mwili.
Kila mara sisi nakwenda kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kutoka kule anarudi kufanya maovu. Hata mchawi anakwenda kuomba, hata mwizi anakwenda kuomba, hata muuaji. Kwa hivyo yale yote ni unafiki. Ukweli iko na ukweli imetoka.
Unapita na hiyo simu hapa.
Mliona yule jamaa ambaye amepiga parapanda.
MCA.